Unajiunga nasi kwa sasa, hujambo na karibu kwa taarifa za KTN leo Ijumaa. Jina langu ni Zubeida Koome. Hii leo hoja ambayo tumeipa kipaumbele katika kitengo cha suala nyeti ni kuambatana na huduma ya kwanza manyumbani mwetu. Ninaona jumbe nyingi ambazo mmezituma na wengi wanataka kujua nambari ambayo Fred alitupatia ni ipi ili uweze kuwasiliana naye. Nambari ni 0733 9300 00. Au pia unaweza kumfikia kupitia 0721 61 11 1555, 0721 61 1555. Hizi ni taarifa za KTN leo Ijumaa, lakini kwanza tupate vidokezo.
Ni Franco Tieno wa KTN leo ni kuandalia taarifa kuhusu hali ya usalama nchini.
Katika taarifa za KTN leo, jiunge nami Carol Nderi nikueleze ni nani mwingine ambaye amejiunga kwenye orodha ya wale ambao wametoa zawadi kwa rais mstaafu Mwai Kibaki.
Na mbio za magereza zimefika tamati yake ugani Nyayo hii leo, huku katika raga ni kwamba msururu wa IRB umezindua kalenda yake ya mwaka 2013 2014. Usicheze mbali, haya yote na mengine mengi katika KTN michezo baadaye usiku wa leo. Mimi ni Hassan Juma.
Naam, tunaanza taarifa hizi kwa taarifa za tanzia ambapo watu watatu wanasemekana kuuawa baada ya genge la maharamia kutoka Ethiopia kuvamia kijiji kimoja katika eneo la Malkamau huko Mandera. Mauaji haya yanakuja siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufanya mkutano na wakuu wote wa usalama katika ikulu ya Nairobi. Ni mkutano ambao wakuu hao waliweka kikaangoni kuhusiana na ulegevu na utendakazi, huku visa vya utovu wa usalama vikikithiri humu nchini. Frank Otieno atatuletea taarifa hiyo katika muda usiokuwa mrefu, lakini tukielekea katika kaunti ya Nyeri ni kwamba tangu kustaafu kwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mwai Kibaki amekuwa akitunukiwa sifa kemkem, na huenda ukasamehewa ukidhani kuna mashindano ya nani atamtuza zawadi nono. Jana ilikuwa ni mkongojo, leo ilikuwa shahada ya uzamifu kutoka chuo kikuu cha Dedan Kimathi. Lakini kama anavyoripoti Carol Nderi, Kibaki alipokea shahada hiyo namna Kibaki tu anavyoweza kuipokea.
Chuo Kikuu cha Dedan Kimathi hapa Nyeri leo hii kimejiunga na orodha ya wale wanaoonekana kupanga foleni tayari kumkabidhi rais mstaafu Mwai Kibaki zawadi kadha wa kadha. Huku wanafunzi 601 wakipokea shahada mbalimbali, Kibaki alituzwa kwa kupokea shahada ya uzamifu almaarufu doctorate degree kutoka chuo hicho.
Red, the green signifies the environment, the gold signifies technology, which is a core education mandate of Dedan Kimathi University of Technology.
Lakini Kibaki na vichekesho vyake aliwasisimua waliohudhuria kwa kushangaa angefanyia nini shahada hiyo.
I thank the good people who have thought of giving me this particular degree. Now, I don't know what I will utilize it for. At least one great thing. It gives you courage to do what you believe in and to carry through what you believe should be carried through. And that is the most important thing in life, because that's what you can do. So thank you, ladies and gentlemen.
Ni jana tu ndio familia ya rafiki yake huko Othaya mzee Joseph Mwangi Thuita ilifichua kwamba kuna mkongojo unaomsubiri Kibaki baada ya mzee Thuita kutoa nadhiri kwamba akifariki Kibaki aridhishwe mkongojo huo. Na hii ilitokana na mzee Thuita kumwona Kibaki akikungua katika ibada ya wafu ya marehemu Seneta Mutula Kilonzo. Mzee Thuita alifariki mapema wiki hii. Wakazi wa Mweiga wangali wanasubiri kumlaki jirani wao mpya. Wizara ya Uvuvi iliahidi kumchimbia vidimbwi vya samaki huku shirika la NYS likitoa ahadi ya kumchimbia kisima cha maji. Wizara ya Mawasiliano ilitoa runinga mbili za kisasa yani digital miongoni mwa zawadi nyinginezo. Chuo Kikuu cha Nairobi kiliahidi kutoa maktaba, idara ya mahakama ilimpa vifaa vya mchezo au upendao wa golf na kadhalika.
Jeshi la Kenya pia lilimsindikiza na ng'ombe wanne aina ya Friesian waliokuwa na mimba na tingatinga. Ni foleni inayoonekana kuendelea kuwa ndefu ya wale ambao wanatoa zawadi kwa Rais mstaafu Mwai Kibaki, aidha kwa kutoa shukrani zao baada ya Kibaki kuhudumu kama rais kwa miaka 10, ikiwa ni pamoja na kumsindikiza. Na bila shaka wengine wengi wataendelea kujitokeza na zawadi zao. Carol Nderi, KTN, katika mji wa Nyeri.
Naam, shukran sana Carol Nderi kwa taarifa hiyo. Tunapoendelea na taarifa ni kwamba haki yetu, haki yetu ndio ilikuwa kauli mbiu yao pale jamii ya wasagaji na mashoga ilipofanya maandamano leo kutaka watambulike kisheria. Wanashinikiza mkuu wa sheria Githu Muigai afanyie marekebisho sheria inayotambua tu uhusiano kati ya mke na mume. Maandamano hayo yanakuja wiki moja tu baada ya raia wa Australia Ian Castleman kuwasilisha kesi mahakamani kutaka usenge ukubalike hapa nchini.
Ni kundi la vijana lilokongamana katika bustani la Uhuru mapema leo, wasagaji na mashoga, yaani wapenzi wa jinsia moja, pamoja na makahaba walioazimia kufanya maandamano jijini kutaka haki zao ziheshimiwe na kudumishwa. Mabango waliobeba yakiweka wazi ombi lao, ikiwa ni swala ambalo limezungumziwa kwa kufichwa, kwani hapa nchini sheria inaruhusu ndoa au uhusiano kati ya mke na mume, wala sio uhusiano wa jinsia moja. Ombi lao kwa mkuu wa sheria Githu Muigai ili kuhakikisha kuwa wanatambulika kisheria, ikiwemo kuhalalisha ndoa za jinsia moja nchini.
Coming out as a homosexual in this country when you're criminalized is a journey that takes a long time. And we appreciate that everyone has the right to decide when to come out. So we are giving people who are for our cause time and that right to journey through the entire process until they are ready and willing to come out to the public and speak about their issues in an articulated way.
Lakini azma yao kuandamana mji mzima haikutimia baada ya maafisa wa usalama kuwazuia kuingia katikati mwa jiji. Kwa sasa wanasema wako tayari kufanya mazungumzo na uongozi wa nchi waziwazi kuhusu matatizo wanayokumbana nayo na jinsi gani wanaweza kubaliwa na jamii. Wanasema wameshawalika maafisa wakuu serikalini wakereketwa wa haki za kibinadamu kuwasikiza katika dhifa maalum jioni ya leo, lakini ilikuwa wazi kuwa jamii nchini haijawakubali kulingana na jinsi walivyochukuliwa katika maandamano hayo.
I don't believe something like that should be legalized in the country because it's against God's commands.
Let me just say like that. It is not natural for a man to marry a man or to have a relationship with a man or a woman to have a relationship with a woman.
Ni wiki iliyopita tu raia wa Australia ambaye ni mwasisi wa makazi ya watoto mayatima huko Nakuru, Ian Castleman, alipokwenda mahakamani kuwasilisha kesi ya kutaka kubadilishwa kwa sheria humu nchini kuidhinisha usenge au kipenda mapenzi, ndoa baina ya jinsia moja. Agnes Penda, KTN Leo.
Na tukirejea katika kaunti ya Nyeri ni kwamba changamoto imetolewa kwa wakulima wa kahawa kuboresha zao hilo ili kuongeza mapato. Katika mkutano baina ya vigogo wa sekta ya kahawa, swala la kuwa Wakenya huwa hawanywi kahawa lilizungumziwa, hasa kutokana na kwamba tunazalisha kinywaji hiki na kinasifika kwa kuwa cha hadhi ya juu katika soko la kimataifa.
Je, umewahi kujiuliza ni kwa nini Wakenya wengi huwa hawanywi kahawa ilhali Kenya inasifika sana katika ukuzaji na uuzaji wa bidhaa hii?
And you might be surprised to find somebody, those who started farming in 1960, a farmer saying he has never tasted coffee.
Haya yaliibuka katika mkutano baina ya washikadau wa sekta ya kahawa huku Nyeri. Wakenya hutumia tu 2% ya kahawa inayokuzwa humu ikilinganishwa na raia wa Uhabeshi ambao hutumia 50% na raia wa Brazil ambao hutumia 60%.
Value addition starts from the farm. What quality of coffee are you processing and taking to the market?
Zama zile katika miaka ya 80, Kenya ilisifika mno kwa kukuza kahawa nyingi. Katika mwaka wa 1989 tani 145,000 ziliuzwa nje ya Kenya, lakini sasa ni tani 50,000 peke yake zinazouzwa.
You have one society, you have four factories, but the four factories are taking their coffee to four different millers. Where is the economies of scale?
Kenya inajulikana kwa mambo mengi na ukuzaji wa kahawa ni mojawapo ya mambo haya. Kwa hivyo ni kinaya kuwa Wakenya wengi hawapendelei kushiriki katika unywaji wa kahawa.
Jambo ambalo wadau wanasema litainua mapato ikiwa ni pamoja na kukuza uchumi wa Kenya kwa jumla. Carol Nderi, KTN, katika mkahawa wa Rebels mjini Nyeri.
Na tukirejelea taarifa yetu kuu hii leo ni kwamba watu watatu wamesemekana kuuawa baada ya genge la maharamia kutoka Ethiopia kuvamia kijiji kimoja katika eneo la Malkamau huko Mandera. Mauaji haya yanakuja siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufanya mkutano na wakuu wote wa usalama katika ikulu ya Nairobi. Ni mkutano ambao wakuu hao waliweka kikangoni kuhusiana na ulegevu wa utendakazi, huku visa vya utovu wa usalama vikikithiri humu nchini. Franco Teno na mengi zaidi.
Hata baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufanya mkutano jana na maafisa wakuu wa usalama nchini, mabadiliko yanaonekana kuwa finyu sana huko Mandera. Watu watatu walipoteza maisha kwenye uvamizi wa jana unaoaminika kuwa ni mzozo unaoendelea baina ya koo za kaunti hiyo. Usalama wa nchi umekuwa katika vichwa vya habari katika siku za hivi majuzi, na sehemu mbalimbali nchini zimekumbwa na hofu kutokana na kuchipuka kwa makundi ya watu wanaotekeleza ugaidi bila kujali ubinadamu wala sheria. Matukio yaliyoshuhudiwa huko Bungoma na Busia yamevianika peupe vyombo vya usalama humu nchini, na wengi kushindwa ni vipi makundi kama hayo yapo na yanaendelea kuwahangaisha wananchi kiasi hicho. Ni maswali yanayotokana na visa hivyo ambayo yamkini yanaulizwa hata naye Rais Uhuru Kenyatta. Ndiposa jana katika ikulu yake hapa Nairobi aliitisha mkutano uliowaleta pamoja wakuu wa polisi kutoka pembe zote humu nchini. Yaliyojiri kwenye mkutano huo, inaarifiwa kuwa wakuu hao walipewa jukumu la kuwajibika mara moja na kuhakikisha kwamba hali ya usalama sio swala la mjadala tena. Hata hivyo, wakati huo huo, waziri wa usalama wa ndani anapokosekana nchini, ipo hisia kwamba majambazi na magaidi wanachukua hiyo kama fursa ya kuendeleza ujambazi jinsi wanavyofanya sasa, wakati huu ambapo Rais Kenyatta hajamteua waziri kwenye wizara hiyo nyeti. Itakumbukwa kwamba marehemu John Michuki akiwepo katika wizara ya usalama wa ndani alielewa la kufanya kila mara kulingana na mazingira yaliyopo. Michuki bila uoga alitoa amri ya kukomeshwa kwa vitendo vya ugaidi vilivyotekelezwa na kundi haramu la Mungiki. Rais Kenyatta hivyo basi hana budi kuhakikishia Wakenya usalama wao kwa kumteua waziri wa usalama wa ndani, huyo akiwa ni mtu atakayetoa mwongozo na mwelekeo kwa vyombo vya usalama nchini. Kwa sasa rais amejikuta akitekeleza jukumu hilo la waziri wa usalama wa ndani kama inavyoonekana kwenye mikutano ya mara kwa mara kujadili usalama wa nchi. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Na hebu sasa tujifunze lugha kupitia kamusi ya leo.
Kwenye kamusi hii leo tunaangazia neno ponza. Maana yake ni kuhatarisha kitu au hata kumchongea mtu. Mfano katika sentensi, Kiranja alimponzea Hamisi kwa mwalimu baada ya kumpata nje ya darasa wakati wa masomo.
Katika biashara leo ni kwamba kazi imeanza. Ndio ujumbe walioingia nao afisini waziri wa fedha Henry Rotich na waziri wa masuala ya madini Najib Balala. Kwenye vikao tofauti na wanahabari, wawili hao wameelezea masuala watakayoyapa kipaumbele pindi wanapoanza kutekeleza majukumu yao. Kulingana na waziri wa fedha, suala la kuifanyia marekebisho kadha wizara hiyo linaongoza orodha ya mipango yake. Victoria Munga na taarifa hii na nyingine za biashara.
Waziri wa Fedha Henry Rotich ametaja suala la kuifanyia marekebisho Wizara ya Fedha ili kuiana na serikali za kaunti kuwa kipaumbele pale anapoanza rasmi kazi yake. Chini ya mpango huo, waziri huyo mpya wa fedha anasema zipo baadhi ya idara ambazo zitajumuishwa miongoni mwa mabadiliko mengine. Rotich amesema anapania kuweka kasi utoaji wa fedha zinazohitajika kufanikisha miradi mbalimbali ya serikali. Kwingineko, waziri wa kilimo Felix Koskei amelitaka shirika la mikopo kwa wakulima AFC kuweka mikakati ya kuhakikisha wakulima wanapata pembejeo za kilimo kwa wakati unaofaa. Koskei amesema visa vya kucheleweshwa kwa pembejeo kwa wakulima ndicho chanzo cha hali ya upungufu wa chakula unaoshuhudiwa mara kwa mara. Waziri Koskei amesema haya wakati wa hafla ya kulikabidhi AFC cheti cha kuafikia malengo ya mataifa kwa kimombo ISO certificate.
Na kampuni ya mataifa ya Forever Living imezindua bidhaa zaidi humu nchini. Bidhaa hizo zikiwemo tembe za kuongeza madini ya vitamini kwa wanaume na wanawake. Awali zimekuwa zikiuzwa katika mataifa mbalimbali barani kabla ya kampuni hii kuzifikisha katika soko la humu nchini. Tembe hizi zitauzwa kupitia kwa wasambazaji wa bidhaa za Forever Living na katika maduka yaliyoidhinishwa. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.
Naam, sasa tuingie michezoni ambapo mshindi wa medali ya shaba barani Afrika kwa mita 5,000 Timothy Kiptoo pamoja na Maureen Chelagat leo walionyesha umaarufu wao katika siku ya mwisho ya mashindano ya kikosi cha magereza. Kiptoo aliwaduaza wapinzani wake Peter Mololo na Silas Muturi na kushinda mbio hizo kwa muda wa dakika 13 na sekunde 44. Chelagat ambaye alishiriki mbio za mita 400 na mita 400 kuruka viunzi alivunja rekodi ya kikosi cha magereza kwa kuandikisha muda wa dakika 3 na sekunde 40. Mshindi wa medali ya shaba kwa mita 5,000 katika mashindano ya Olimpiki Thomas Longosiwa ambaye alishiriki mbio za mita 1500 alimaliza watano. Chipukizi Kibet Bergatoni alishinda mbio hizo mbele ya Elijah Kipchirchir, Franklin Kiplagat na Wilfred Kimtai. Kuna mabadiliko mawili kwenye ratiba ya msururu wa raga ya wachezaji 7 kila upande kwa msimu ujao. Mikondo tatu za kwanza nchini Australia, Dubai na Afrika Kusini zitafanyika kama ilivyokuwa msimu uliopita. Hata hivyo, mkondo wa 4 utakuwa Marekani jijini Las Vegas, kisha New Zealand itaandaa mkondo wa 5. Japan itatangulia Hong Kong katika msimu ujao. Scotland na Uingereza zilihifadhi nafasi zao kama wenyeji wa 8 na 9 mtawalia. Australia ambao watafungua msimu mwezi wa Oktoba ndio wenyeji pekee mwezi wa Oktoba. Kenya ilikamilisha msururu wa mwaka huu katika nafasi ya 5 kwa jumla ya alama 99. Kwingineko, ligi kuu ya soka nchini itaingia wiki yake ya 11 wikendi hii kwa mechi 8. Kesho Sofapaka itakabana koo na Muhoroni Youth katika uwanja wa taifa wa Nyayo. AFC Leopards itakuwa nyumbani katika uwanja wa Mumias Complex kunradhi, kumenyana na wanajeshi Ulinzi Stars. Gor Mahia watakuwa wenyeji wa City Stars katika uwanja wa City. Thika United itapambana na Mathare United katika uwanja wa manispaa ya mji wa Thika. Mabingwa watetezi Tusker watawaalika wanasukari wa Chemelil katika uwanja wa taifa wa Nyayo. Siku ya Jumapili, Sony Sugar watakuwa wenyeji wa Western Stima katika uwanja wa Awendo Green Stadium. Wapanzi wa maua Karuturi Sports watakwaruzana na Bandari katika uwanja wa Karuturi mjini Naivasha. KCB watasafiri kuchuana na Kakamega Homeboyz katika uwanja wa Bukhungu mjini Kakamega.